Wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wanalalamika kwamba hawafaidiki na uchimbaji madini katika kaunti hiyo licha ya kampuni mbalimbali kuwekeza kwenye uchimbaji madini. Wakazi hao wanasema kuwa licha ya utajiri wa madini, wao wanaendelea kuishi katika hali ya umaskini.
Kaunti ya Taita Taveta imesheheni madini. Ila je, jamii inayoishi maeneo yenye madini hunufaika?
Maeneo kama Taita hapo ambapo mimi natoka ina rasilimali nyingi sana za madini, lakini kwa sababu ya ukosefu wa ufahamu kuhusu madini haya, inafika kwamba mwananchi ambaye ako na ardhi ambaye iko na madini anampeana consent yake ya shamba yake, ama ranches zinapeana consent bila kufahamu yale madini yaliyoko chini ni ya ukubwa aina gani ama ni wa value yake ni aina gani.
Kwa kweli katika ranches zote za Taita tuna around 28 ranches, lakini it is the only ranch ambayo iko na commercial mining. Nilipigana kuhakikisha kwamba title deed ilipopatikana tuwe tunapatiwa heshima kama wenye shamba. Mhindi naye akawa hataki kutambua.
Ndio lalama ambazo zimekuwepo kwa muda katika maeneo yenye huendeleza uchimbaji kaunti hiyo, lalama ambazo hadi sasa hazijapata wa kuyatatua, wenyeji wakilalamikia kutonufaika ile hali rasilimali wanazo.
Ambapo sisi ni mimi ni mzaliwa kabisa hapa, lakini tangu nianze kuishi hapa nimekuwa tu na matatizo, yani sijawahi kuona mafanikio wakati mali yenyewe iko hapa Kishushe ni mingi. Nimekuwa nikiona tu watu wakigombana kwa sababu ya hiyo mali.
Eliston Alui, mwenyekiti katika shamba kubwa la ufugaji la Kishushe, mmojawapo ya maeneo yenye madini makubwa yenye mawe ya chuma kaunti ya Taita Taveta, anasema kuwa kumekuwa na uhasama mkubwa kati ya jamii na wawekezaji eneo hilo.
Kitu zaidi ilikuwa changamoto ni vile hiyo shamba iko na madini, iko na madini ya kila aina, na zaidi iron ore Taita hapo ndio inapatikana.
Pia hapa Kishushe tuko na shule nyingi ambazo ziko na shida sana, ambapo tungetamani yale madini ama zile mali zinapatikana hapa tupate basari ambazo zinaweza kusaidia watoto wetu. Tuko na Mbela High School hapa, watoto wetu angalau wapate basari. Tuko na hospitali zetu hapa, angalau tuone kitu kama.
Washikadau wa masuala ya uchimbaji madini kaunti hiyo wakitaka miundo misingi bora kuwekwa kuhakikisha kuwa wawekezaji wanainua jamii ili kuzuia uhasama ambao umekuwepo maeneo mengi kama vile Kasigau na Kishushe.
Out of 70% ya royalties zinalipwa katika serikali zinaenda kwa serikali, na 30% inakuwa shared between the county government ambapo hizo madini zinachimbwa, ambapo 20% inaenda kwa county governments na 10% inaenda kwa locals.
Kwa sasa wito umetolewa kwa serikali kuu na serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa jamii wanaweza kunufaika na rasilimali sio tu katika uchimbaji madini ila pia katika shughuli zingine zinazofanywa na wawekezaji nchini.
Hii share ambayo inaonekana ama inapatikana, mafikira ya wengi ni kwamba inapotelea mahali tu hapo, lakini haijafika. Wale wananchi wanaoishi katika maeneo haya ambayo mining inafanyika, wao lazima pia wapate share yao.
Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita Taveta.